Sura ya 4 sehemu ya pili ya katiba ya Zanzibar ibara ya 39 na vipengele vyake vinaonyesha makamu wa kwanza wa rais ni mshauri mkuu wa rais. Kuna siku anakupigia Bwana Othman Shehe, nilikuwa na jambo bwana, tujadiliane. Mnajadiliana hivi au na yeye kuna mwingine unashangaa tu hili shatoka, hili shaenda. Au kuna nyakati naye pia unampigia mnashauriana pakoje?
Unajua mambo ya kiserikali Waswahili wanasema ni kunga.
Ni nini?
Ni kunga.
Mhm.
Na mambo kunga manake si vyema kuyazungumza hadharani.
Mhm.
Itoshe tu kusema kwamba unajua katika utawala kwanza, kwa mfumo yetu hii tulionayo, ndio yetu tunazungumza mabadiliko ya kikatiba. Tuna tatizo la msingi la kwamba inategemea staili ya mtu. Na kila mtu ana staili yake. Na huwezi kumlaumu mtu, mtu unamhukumu akikosea sheria, lakini huwezi kumhukumu mtu kwa kukosa hekima. Ndio jambo la msingi. Sasa kwa mfumo wetu wa kikatiba kila mtu ana staili yake, na unakuta ile accountability, ile katiba ipo kama ni kitu cha kueleza tu mnapokuwa na tatizo mnarudi wapi. Lakini baada ya hapo mkitoka, kila mtu kama unakuwa kuna msingi ya imara hiyo. Ndio maana nasema kwamba itoshe kusema kwamba tunahitaji kuimarisha huo mfumo wa umoja wa kitaifa, kwa sababu sasa hivi tulicho nacho ni kama foundation tu. Tunatakiwa kwenye foundation ile tujenge misingi ya umoja wa kitaifa, na mkisha kuijenga hiyo, haya yote unayozungumza haya yatakuja, wala hamtokuwa na hoja kwamba bwana mnashauriana, mnafanya kitu gani. Itoshe kusema hivi.
Katika siku za hivi karibuni tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifanya suluhu au maridhiano, naweza kusema, akikutana na viongozi mbalimbali wa upinzani, na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri zinaniambia umekutana na Mheshimiwa Rais kama mara mbili hivi. Umekaa naye, umezungumza naye. Kama inakuruhusu kutuambia kama vipo vitu ambavyo unaweza kushare na sisi kwamba ni vitu gani ambavyo mmevizungumza, lakini vile vile katika kukaa naye kuzungumza naye unaweza kumzungumziaje Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Nini nianze labda hili la mwisho kwamba Rais Samia mwenyewe kama alivyo, mimi nasema kwa udhati kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye pia nilibahatika kufanya kazi naye hapo kabla, na tena kufanya kazi naye kwa ukaribu, kwa maana kwamba tuna kazi, yeye akiwa waziri na mimi akaniamini nimsaidie, tukaifanya kazi ile vizuri tu, na mpaka leo kama kuna moja ambalo Rais Samia aliacha legacy Zanzibar ni kubadilisha mfumo wa sheria za kazi mwaka 2004. Lakini kazi ile aliifanya nikiwa kwa usaidizi mkubwa niseme wa kwangu, kwa sababu aliniteua kuwa mwenyekiti wa kufanya mapitio ya sheria za kazi, yani Labor Review Committee, ambayo ilikuwa tripartite, ilihusisha trade unions, ilihusisha waajiri, ilihusisha serikali. Ni kazi iliyohitaji engagement, iliyohitaji watu kuwa unazungumza nao vizuri wote mpaka wafikie mwafaka. Lakini mwenyewe alisimamia vizuri, na kwa kweli pale alionyesha pia umahiri wake mpaka tukafikia compromise. Sheria 7 zote tukaja na sheria 7 mpya za kazi kwa Zanzibar, kitu ambacho kilikuwa na ilikuwa muhimu. Haidhuru sasa hivi tunahitaji kufanyia mapitio kutokana na sasa hivi. Kwa hivyo niseme kwa ujumla mimi namuelewa kwamba uchapakazi wake, maono yake, lakini na uwezo wake wa ku reach out, kuto kuweka vizingiti kwamba huyu siwezi kija, naona mbona simuelewi elewi. Yani hana nini hiyo, na hiyo ni advantage kubwa sana. Na kwa Tanzania ilipo sasa hivi ndio tunasema kama kuna wakati wa kutumia vizuri nafasi yetu tulionayo, hii window tulionayo hii ni muhimu sana, kwa sababu sasa hivi dunia yenyewe inabadilika, ambayo sasa hivi huwezi kuwadhibiti watu sana, utaweza kuwadhibiti tu kwa na mifumo mizuri. Kwa hiyo niseme kwa ujumla ni kuwepo yeye katika kipindi hichi ni fursa ya kipekee, na mimi naomba kama Watanzania tuitumie vizuri fursa hiyo ili tuweze kujenga misingi, hata yeye akiondoka au kukiwa na mabadiliko, basi hii fursa hii tuwe Tumia kwa ajili ya kujenga kitu ambacho ni endelevu. Lakini katika kukaa naye, moja la msingi niseme ni kuzungumza naye kwa ujumla wake mustakbal, yeye kwa nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano, nafasi yake kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini nafasi yake pia kama mtu ambaye anaijua vizuri Zanzibar, ana fursa ya kipekee ya kuweza kuisaidia Zanzibar ikatoka pale ilipo, kwa maana ya kwamba kujenga misingi imara ya maridhiano, kujenga misingi imara ya umoja wa kitaifa, kujenga misingi imara ya governance kwa ujumla wake. Kwa sababu ndio kitu ambacho kinahitajika Zanzibar. Kwa hivyo essential kwangu mimi kubwa lilikuwa ni hilo, kuzungumza naye hiyo na namna gani anavyoweza akatusaidia. Lakini na la pili kubwa ni kuna wakati ulikuwa na specific issue ya uchaguzi kama Wakonde. Kwa hiyo yeye kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa chama na hizo nyingine zilizozungumza, ilikuwa ni jaribio kubwa sana kwake, lakini ilikuwa ni jaribio kubwa sana kwa Zanzibar yenyewe na haya maridhiano tunayotaka kuyajenga. Na namshukuru katika yote hayo, msimamo wake, mwelekeo wake na uthabiti wake na alivyoweza kuyasimamia, kwa hakika yametupa moyo sana na yametupa imani.